Ni majira mchana hivi tunamwona bidada yuko na mwamba anaponda raha bila wasiwasi yoyote yani. Bidada anaonekana ni mtu mwenye furaha sana. Ukimcheki jamani handsome kinyama yani. Mwendo wa kuponda raha tu yani. Cheko kila muda yani. Mwamba anaonekana kabisa hela ipo. Si unajua tena hakunaga mapenzi ya raha bila pesa. Mwamba anaendelea kuisifia pisi yake bwana. Hana hata mashaka.
Unajua tena mtoto wa kike anahitaji kudekezwa sana bwana, na mwamba Chazi ilikuwa ndo mambo yake.
Ilikuwa ni raha juu ya raha, penzi juu ya penzi yani. Kila utamu wa penzi ilionekana siku hiyo. Mwamba huyo anaitwa Mr. Charles na bidada jina lake anaitwa Jane. Charles mwenyewe alikuwa mbali kidogo, hakumuona penzi wake kwa muda mrefu. Leo hii ndo wanakutana. Kwa hiyo ilikuwa ni full bata, full kumisiana. Wakiwa katikati ya mahaba, mara mlango unafunguliwa bila hata kupisha hodi. Anaingia mwamba, anashangaa kwanza na dua. Amini anachokiona kitandani pale. Mwamba anaitwa Mwai, anamkubali sana bidada. Yaani kiufupi mwamba alikuwa ni mpenzi wake Jane. Mwai amini anachokiona mbele yake, maana alikuwa anamuelewa kinoma Jane na alikuwa anamkubali kinoma. Yani Charles anashtuka, huyu nani huyu? Bidada anamkataa, anasema mimi simjui huyu bwana.
Chazi anabaki na maswali kwa bidada, kumbe dada msaliti bwana, kumbe kichwa naye hajatulia. Kwa hiyo basi kama mtihani kwa Jeni bwana.
Yaani Mwai anakatiliwa kata kata mbele ya Chazi. Mwai kadua tu kama kapigwa na shoti ya umeme. Jeni anakuja anamfokea kinyama, umeingiaje hapa bila hata ruhusa yangu? Hebu toka bwana. Mwai kwa hayupo tayari kwa ugomvi bwana, katoka kinyonge yani. Bidada akakasirika kinoma mpaka nje kamfuata, toka, maneno kibao, si unajua tena watoto wa kike. Mwai anaondoka kinyonge, hana hata la kusema. Bidada anarudi ndani kwa hasira kinoma.
Mtihani ulibaki atamweleshaji Chazi ili amwelewe.
Yaani ni kisanga juu ya kisanga. Huku kwa mwamba Mwai ana mawazo kinyama, amini kama Jeni ndo anamtendea vile. Kweli wewe afanye nini bwana? Mawazo juu ya mawazo. Yote alikuwa anamuelewa kinoma Jeni, alikuwa anamwamini kinoma, alikuwa ambiliki kabisa ni kuhusu Jeni. Maana anakuja huyu mwamba anaitwa Kile hapa mtaani wanamuita shemeji. Mwamba ni mnoko kinoma, maana Mwai ilikaa sawa, anamuuliza shida ni nini? Mwai anavunga, lakini mwamba anasema mimi nimeona kila kitu, nimeona jinsi ulivyokataliwa pale na Jeni. Yule mwamba sisi tunamjua, yule ni bisho, mzee wa mademu, huwezi ukamgusa mtu kama wewe. Sio mademu tu, na mpunga upo, anamwaga mpunga kinyama. Sio kama wewe mlala hoi tu, ukiomba hata hela ya kusuka unakimbia. Mwai anashtuka, anashangaa, anasema kumbe jamaa anajulikana. Maana huyu jamaa ni nani? Pia anasema yule ni mtoto wa waziri bwana, anakaa huko Masaki, anamkubali kinoma Jeni. Huku endelea kumgombania Jeni, wewe ni kama tu kuchezea moto usiozimika. Mwai anaumia kinyama. Yona hana bahati kabisa. Iweje mtoto wa waziri anaingia kwenye anga zake bwana. Ni kama ilivyo uno kwake bwana, hajapoa anamkuta kamle mbea bwana. Kwa oa mwanangu nilichokuta huko sio. Yaani nimekuta Mwai anafukuzwa nini na Jeni kama mjui yani. Ninavyokuambia hivi Mwai anaweza kajinyonga na stress kinyama. Furumushu akamkuta Chazi ndani yani. Jeni kamkataa kata kata kwa kumfukuza. Shemeji anaumia kwa sababu ni mchizi wa Mwai. Shemeji anakazia yani kuwa Mwai aweze kumaliza siku 2 lazima tu ajinyonge, ana stress kichizi. Basi habari zikatapakaa bwana. Mwai leo kafumaniwa na kakataliwa. Kuja pale ndio tunamwona Maila anakatisha mitaa bwana. Maila ni pisi fulani vikali afu imetulia kinyama. Haina mambo mengi. Afu ni shosti yake Eliza. Utajua story ya Eliza hapo baadaye ni nani katika historia. Wanagongana na Barnaba, Barnaba anashangaa au vipi? Maila anashangaa Barnaba, mbona unakuwa haraka haraka hata usalimii? Barnaba anachanganyikiwa, mwambie kuna kitu hakiko sawa bwana. Mwai nasikia uko kafumania Jeni. Alafu sasa Mwai kakataliwa kata kata. Nasikia Mwai anataka jinyonge, hivi ndo na Mwai. Akili za Mwai nazijua kweli, yule anaweza kajinyonga kweli kisa mapenzi yule. Maila anashangaa, Mwai kafumania Jeni kivipi? Maila anasema wewe nimpigie shosti yako. Mpe umbea huo kabla hajapoa. Kumbuka Maila ni rafiki wa Eliza. Eliza anamkubali kinyama Mwai. Maila anampa umbea wote rafiki yake. Mwai kafumania na anataka aende kajinyonge kwa sababu amekataliwa hisi. Fanya mpango wote shosti yangu, utampoteza Mwai. Maila anaongea kwa msisitizo kinyama. Mwanaume ana roho nyepesi. Mwai anaweza kajinyonga kweli kisa mapenzi. Sio kampoteza bure, fanya mpango. Anasisitiza kinyama kisa naondoka. Sasa unafikiri itakuwaje huko kwa Jeni? Eliza shapata taarifa tayari. Vipi hatima ya Mwai? Tukutane katika sehemu ya pili ya kigongo chetu. What is love?